Yeah.
Tuanze na hili swali alafu tutaendelea na mambo mengine.
Sawa.
Anasema hivi, mwalimu, naomba unisaidie, ni taifa gani lenye nguvu kijeshi duniani katika kati ya Uingereza, Urusi, Marekani, Ufaransa, Ujerumani na China? Kuna kiulizo pale mwalimu. Anauliza mwalimu,
Sawa sawa. Naomba ulirudie tena swali lake.
nitarudia sasa. Anauliza, mwalimu, naomba unisaidie, ni taifa gani lenye nguvu kijeshi duniani kati ya Uingereza, Urusi, Marekani, Ufaransa, Ujerumani na China? Ni swali lake hilo, nahitaji tufahamu ni taifa gani lenye nguvu kijeshi, mwalimu.
Sawa sawa. Asante. Taifa gani lenye nguvu kijeshi?
Ndio,
Okay, kwanza katika hili swali nitaomba kwanza China tuitoe kidogo. China na wao wana nguvu kijeshi, wana nguvu kweli, lakini pia Ujerumani tuitoe.
sawa sawa.
Umeona ameongea na nchi gani nyingine?
Sawa. Ufaransa,
Ufaransa na yenyewe naomba tuitoe pia.
sawa.
Ehe, nchi gani nyingine?
Marekani,
Marekani tunaiweka ndani, Urusi tunaiweka ndani, Uingereza naomba tuitoe.
Urusi, Uingereza.
Sawa.
Mwalimu, kwa nini Urusi na Marekani mwalimu? Kwa sababu Sawa, nikuache nikupe nafasi sasa.
Sawa, yes, nitaongea hiyo kuhusiana na hiyo kwa sababu ukiangalia Ujerumani juzi hapa Ukraine alipeleka vile vifaru vya Leopard 2 katika misaada ambayo wamekubaliana kumsaidia Ukraine kutokana na mambo ambayo ndio wao wameamua kufanya hivyo katika kumsaidia Ukraine ili apambane sawasawa na nani?
Sawa. Sawa. Sawa.
Na Urusi, yani kwa maana ya kuwa kupambana na mtata Vladimir Vladimirovich Putin. Umeona, kwa sababu ndo majina yake matatu, Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa hiyo vile vifaru vya Leopard 2 ambavyo Mjerumani, kwa sababu Mjerumani alipeleka vya kwake pale Leopard 2, alafu akaja Mwingereza akapeleka zile Challenger, umeona vifaru vyake na vita Challenger, akaja Marekani akapeleka pale vifaru hivi wanaita Abraham na vyenyewe kuvipeleka kule, lakini naongelea hivi vya Mjerumani hivi ambavyo hivi vifaru ni Leopard 2. Unajua hivi juzi hapa, leo ni tarehe ngapi? 19.
Leo tarehe 19 mwalimu, mwezi wa 6.
Yes. Lakini tarehe 15 kwenda 16 vifaru 100 zaidi ya 110 vyote Putin ameviunguza.
Ndio. Ah.
Urusi imeviteketeza vifaru vyote.
Sawa.
Hauwezi ukasema hili ni taifa, jeshi lenye nguvu na nini. Lakini pia Ujerumani hii baada ya vita vya pili vya dunia mwaka 1945 kumalizika, wao waliweka kwao kuwa waliweka ni mikataba yao au kama sheria zao waliwekeana kuwa hawataingia kusaidia direct nchi yoyote ile inayopigana vita kuwa support, ila wao watatoa msaada wa kibinadamu. Lakini sasa hivi ili chini ya Kansela Olaf Scholz hilo Ujerumani wamelikiuka sasa hivi. Sasa hivi Ujerumani wameanza kutoa na wao silaha kwenda kusaidia taifa lingine ambalo wasema hili taifa tunalisaidia kwa ajili ya kazi hiyo.
Sawa.
Kwa ndo maana nikasema hebu ngoja haya mataifa mengine tuyatoe, alafu hapa tumuweke hawa wababe wawili kati ya Marekani na Urusi, ni nani taifa lenye ujue au ukumbuke kuwa yani ni ndani ya wiki mbili Ukraine ile ilikuwa imeshaisha tayari.
Urusi na Marekani. Sawa.
Tangu Urusi alipoivamia Ukraine ilikuwa imefanyaje?
Sawa.
Ilikuwa imeshaisha tayari hiyo Ukraine. Lakini sasa je, kati ya Marekani na Urusi ni nani? Ni nani? Na pale Ukraine anapigana kwa nguvu.
Wengine.
Yes. Juzi hapa umeona marais wetu wameenda wa Afrika, akiwepo Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, lakini akiwepo na Hichilema Hakainde rais wa Zambia.
Waafrika bwana. Zambia.
Na viongozi wengine wameenda. Kwanza, kitu cha kwanza wamekaa masaa 7 hewani. Umeona wamezuiliwa kuingia pale Ukraine.
Masaa 7. Ka.
Masaa 7 ndege zao zinazunguka wapi? Sasa unakaa unajiuliza, hivi magaidi wangeamua kuwatungua ingekuwaje kwaje? Lakini wamepeleka ujumbe wa amani kule kusema nyinyi mfanye nini?
A.
Nyinyi mwache vita.
Ka.
Na wao wameruhusiwa marais tu kuingia, lakini ile cabinet yote, maana walienda na ujumbe nafikiri wa watu kama 200. Wajumbe wote wakabaki uwanja wa ndege, wamekaa siku 3 uwanja wa ndege, wakati marais wameingia wapi? Wameingia Ukraine pale.
Na baada ya kuingia pale Ukraine wameongea na Zelensky. Zelensky kama haeleweki eleweki hivi. Unajua yule jamaa kama anavuta bangi sijui. Umeona? Ndivyo hivyo anatumiaga nini? Nimewahi kuona kabisa video yake.
Sawa.
Anatumia unga sana. Unaposema unga sio wa mahindi, cocaine. Umeona? Kwa akili yake kama haieleweki eleweki hivi, kama isomeki someki hivi.
Sawa.
Kwa hiyo pale wameondoka pale, ikabidi sasa watoke pale waende wapi? Waende Moscow sasa kuonana na nani?
Na Vladimir Putin.
Na Vladimir Putin. Na walipofika pale wamejiona wamefika nyumbani pale Urusi pale.
Sawa. Urusi hapo.
Yes, na wametabasamu kabisa kwa sababu ukiangalia sura ya Cyril Ramaphosa alipokuwa Ukraine amekunja uso.
Sawa. Ndio.
Yani hawaelewani na Zelensky. Lakini alivyotoka hapa ameenda kule nini kule Urusi, walipokutana na Putin tena wamekaa kabisa hivi jaedi.
Urusi. Achana ile distance, long distance ile.
Achana na ile meza ile. Hapana. Hapa wamekaa karibu karibu na sura zao zimekunjuka, wanaongea vizuri, nafikiri hata wamenenepa hata kunenepa. Ndio Putin pale akawaambia, nyinyi mmeenda kule Ukraine kuna kitu hamkijui, kwa sababu mwanzo wakati vita vinaanza tuliwekeana mkataba wa amani kati ya Urusi na Ukraine na Zelensky alikuwa ameusaini ule mkataba, lakini sasa matokeo yake akatoka Boris Johnson aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza, maana alishaacha sasa hivi kuna huyu muhindi anaitwa Rishi Sunak ndo waziri mkuu wa nini wa Uingereza.
Ndio. Alishaacha wa Uingereza.
Maana Boris Johnson alijiuzuru, akaingia mwanamama Liz Truss, naye anaitwa Elizabeth Truss, tunamuitaga hivyo, wanamuita kifupi Liz Truss. Akaingia akakaa kwenye siku 44 naye akaachia, ndo akaingia huyu Rishi Sunak huyu. Kwa hiyo sasa Boris Johnson akiwa ni waziri mkuu wa Uingereza, na nafikiri wanaoangalia hapo kwenye runinga yao wanaweza wakaona vile ambavyo Cyril Ramaphosa anavyotabasamu hapo akiwa na mtaalam na mtata Vladimir Vladimirovich Putin.
Anatabasamu.
Umeona? Kwa hiyo sasa huyu Boris Johnson alienda Ukraine akaenda kumwambia umesaini mkataba wa amani wewe na Urusi mmesaini mkataba wa amani. Aambia hii kitu hapana, hii tunga sheria haraka ya kukataa kusiwe na mazungumzo ya amani, ni vita kwa kwenda mbele. Kweli Zelensky akaingia akatunga hiyo sheria. Ndio maana unaona sawa viongozi wa Afrika walipoenda kule kusema jamani kuwe na amani, hicho ni kitu ambacho kiwa hakiwezekani, kwa sababu Zelensky angewezaje kumsikiliza Ramaphosa wakati alikataa kumsikiliza Xi Jinping wa China? Umeona? Kwa sababu Xi Jinping amepeleka kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mapendekezo 12 namna ya kumaliza vita na kuleta amani pale ya Urusi na Ukraine.
Ndio. Kwa hiyo yeye hataki amani.
Hataki amani kwa sababu ni sheria amesaini. Umeona? Ameenda pale hiyo nini wameiweka pembeni. Haya, wameenda anaitwa huyu nani Recep Tayyip Erdogan.
Nani? Recep Tayyip Erdogan, rais wa Uturuki.
Yes, rais wa Uturuki.
Sawa.
Umeona ameenda naye pale kuweka mpango wa amani, lakini Zelensky amekataa. Sasa angewezaje kuwasikiliza viongozi wetu wa Afrika na vile Afrika tunavyodharauliwaga? Angalia, wameingia pale, wamekataliwa kuingia, lakini wametoka Ukraine na mandege yao, wameenda nini, wameenda kule Urusi, wameingia wote, yani bila mashaka, bila matatizo, na ule ujumbe wao, kwa sababu wale wanajiona pale wako wapi?
Na ule ujumbe wao. Sawa.
Pale wako nyumbani.
Wako nyumbani. Sawa.
Umeona? Kwa ndivyo sasa huko kote nilikuwa napitia. Sasa ni lipi jeshi ambalo lenye nguvu duniani?
Lenye nguvu kijeshi.
Naomba tuangalie haya majeshi mawili kati ya Urusi na Marekani, kwa sababu hao wengine bado wanajitafuta. Umeona hapo, nilifikiri angeweka hata Korea Kaskazini na yeye yumo, lakini sasa bado sio wale super power. Lakini tuangalie hawa vinara wawili kati ya Urusi na Marekani.
Sawa.
Bwana Deogratias Festo, ukiuliza lipi jeshi namba moja duniani, bila shaka utajibiwa ni Marekani.
Ndio. Kabisa.
Marekani ndo taifa ambalo lina jeshi kubwa duniani. Katika swala la bajeti, bajeti kama bajeti hivi, bajeti ya jeshi ni Marekani.
Ya Marekani. Sawa.
Marekani ndio inayoongoza pia kwa kuwa na bajeti kubwa sana ya jeshi katika swala la wingi wa vifaa pia inaongoza. Kwa kuna swala la bajeti na kuna swala la wingi wa vifaa inaongoza. Lakini hapa kuna ukweli mchungu ambao wengi huwa wanaufumbia macho na kuangalia tu wingi wa pesa na vifaa. Kwa sababu kwa bajeti Marekani ndo anayeongoza kwa bajeti yani ya ulinzi, yes, umeona, ya ulinzi ile yani Marekani anaongoza na wingi wa vifaa Marekani anaongoza.
Kwa bajeti kwenye jeshi ya ulinzi.
Lakini ni jambo ambalo liko wazi kabisa Bwana Deogratias Festo kwamba Marekani katika historia ya vita miaka na miaka hajawahi kuwa na ubabe vitani.
Marekani. Kwa nini mwalimu?
Marekani hajawahi kuwa na ubabe vitani kama aliyokuwa nao Mrusi.
Ili hali
Japo Urusi hana bajeti kubwa ya jeshi kama Marekani. Na kitendo hicho ndicho kinachofanya karne na karne Marekani isilale usingizi juu ya jeshi la Urusi. Umeona? Kwa sababu Marekani hajawahi kuwa na ubabe vitani. Na watu washindwa kuelewa kitu kimoja. Hii hata Urusi alipoanzisha hiyo operation juzi hapa Ukraine hapa. Mwenyewe mimi nashangaa. Huyu Zelensky huyu angejaribu, watu wamemshauri bwana, ili lidude likubwa hili usiingie nalo vitani, wewe utapoteza. Zelensky amekomaa tu. Sasa nasema Zelensky jamani, si kabla hajaingia vita, si angeenda hata Google, asachi Google aone je Urusi ana nguvu gani? Yani angeenda huko angalie namna ilivyo. Umeona? Kwa hiyo sasa
Ili aulize bwana.
Ndio. Aulize hata Google, utaona pale kuwa ni yuko namna gani. Kwa jeshi la Urusi ndilo jeshi pekee ambalo Marekani kama Marekani haipo tayari kupambana nalo ana kwa ana vitani hapa ulimwenguni.
Sawa. Marekani hawezi kwenda live.
Marekani ndo jeshi pekee ambalo Marekani hawezi kuingia nalo hivi.
Kwa hiyo nilioga sana jeshi lake.
Nani?
Jeshi la Marekani. Kwenda live.
Jeshi la Marekani sio waoga. Lakini unaenda kupambana na nani? Umeelewa? Sio waoga, ila unaenda kupambana na nani? Ndio shida hiyo. Kwa hiyo pamoja na super power, kuwa Marekani ni super power, pamoja na pesa na vifaa vingi, lakini Marekani amekuwa ni muoga kuingia vitani yeye peke yake, tofauti na Mrusi.
Okay. Sawa.
Umeona? Yeye peke yake na Mrusi. Na Marekani ameshakutana na Mrusi vitani ana kwa ana mara 5 na Marekani akapigwa.
Okay.
Ndio hiyo sasa historia yenyewe. Kwa maana ameuliza jeshi lipi bora. Tuanzie China. China mwaka wa 1945 Marekani aliingia kukisaidia chama cha nationalist kinajulikana kama Kuomintang.
Sawa.
Ni hicho chama kinajulikana kama Kuomintang.
Sawa. Sawa.
Akapigwa na Soviet, ule umoja wa Kisoviet, hii Urusi, akapigwa alipoenda hiyo kuisaidia. Mpaka leo hii kile chama cha komunisti na China kiliingia madarakani, ni Soviet ndo walioingia madarakani. Baada ya kuingia nini madarakani, alipigwa na Msoviet akaingiza hiki chama cha kikomunisti cha China. Kwa sababu Marekani alikuwa anasaidia hicho chama cha Kuomintang. Umeona, nationalist wa Kuomintang kinaitwa hivyo. Akapigwa na Soviet, na Soviet yeye akaenda kuisaidia China Communist ECCP ambayo hii ndio ya kina Xi Jinping.
Sawa.
Ni nini ndo aliingiza pale. Kwa Marekani alipigwa na nini na Mrusi, walikutana China.
Na Mrusi
Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza.
mara ya kwanza.
Mara ya pili ilikuwa ni mwaka 1950 Korea Kaskazini. Ile Korea ilipokuwa inagawanyika ile. Marekani akaona sasa ubabe akaona ngoja abebe usaidizi wa majeshi ya UN kwenda kumpiga Korea Kaskazini. Lakini Sovieti pia na wao wakaingia Korea Kaskazini kuisaidia Korea Kaskazini. Marekani bado alipoteza kwenye vile vita. Umeona? Kwa ndio wako kwambia wamekutana hao watu mara 5 hao. Kwa ndio maana nikasema kuna uchungu hapa, yaani kuna ukweli mchungu watu hawataki kujua. Ni kwa sababu Marekani amekuwa na hiyo media, ndio maana unaona watu wengi hawamjui Mrusi.
Kwa media zimemsaidia.
Marekani akachanganyikiwa mpaka wakampoteza rais wao Kennedy. John F. Kennedy wakampoteza kwa sababu ya kishindo cha Soviet kuweka pale nini hizo silaha zake pale Cuba, kwa sababu Cuba ukiiangalia iko juu, imeangalia hapo, nafikiri ni New York imeiangalia hapo. Na masilaha yote ya nyuklia yako pale. Kwa hiyo sasa utakaa unaangalia unaona ni vipi, ni kwa namna gani. Na anaangalia GeorDavie TV nafikiri anaona hapo huo muziki wa hao watu. Lakini Soviet naye akaingia. Sasa unakuja baada ya hapo Soviet ikavunjika, Marekani akaanza kuwapiga ovyo ovyo hizi nchi nyonge sasa, hizi nchi nyonge za Kiarabu huko Afrika, umeona.
Baada ya kuvunjika. Sawa.
Lakini cha ajabu haendi peke yake, no, ni lazima abebe jeshi la NATO. Umeona, lazima abebe jeshi la NATO na watu binafsi. Rejea vita vya Iraki mwaka 2002. Umeona hiyo Iraki. Afghanistan alibeba NATO, Ndo wakaenda pale kuishambulia.
Mm.
Alafu Libya pia hapa kwa Gaddafi 2011 na penyewe alibeba NATO, lakini pamoja na majeshi ya Ufaransa. Kwa haendi mwenyewe, yuko timamu kichwani.
Mm.
Kwa hiyo sasa Mrusi huyu Mrusi leo tunayemwangalia huyu, kwa sababu na maana nikasema kuna ukweli mchungu ambao watu hatutaki kufanyaje au hatutaki kujua.
Mhm. Sawa. Kufahamu.
Sasa Mrusi kaanza kurejea sasa kwenye nafasi yake aliyoipoteza.
Sawa.
Umeona, Mrusi huyu kaanza kutengeneza uchumi wake. Akiwa kwenye hali hii akakutana tena na majeshi ya Marekani uso kwa uso pale Syria.
Mm.
Syria hapa kwa mtaalamu nani huyu anaitwa?
Syria anaitwa yes, Omar.
Ali Assad. Omar Ali Assad.
Yes, ndio, ndio, ndio.
Yes, Syria pale. Marekani pia akapata kipigo ambacho kilikuwa sio cha kawaida.
Ndio, ndio, ndio.
Umeona hapo Syria. Na wakaishia tu kuishia mipakani tu na Urusi, na mpaka leo hii Urusi anaicontrol Syria mpaka hivi leo tunavyoongea.
Mm. Ndio. Mm, mm,
Kwa sababu hii Syria yote ilikuwa ni kile kipindi cha kinaitwa wingu jeusi. Nafikiri unalijua wingu jeusi lililoanziaga mapinduzi kwenye nchi za Kiarabu, ambapo nchi za Kiarabu tuliona Tunisia Ben Ali akaondoka, tukaona Mohamed Morsi wa Egypt akaondoka, ndio haya mapinduzi yakaja mpaka huku kwa Gaddafi, wakaja wakamng'oa, inaitwa wingu jeusi au Arab Spring.
mm. Ndio. Sawa. Mm. Mm. Sawa. Wingu jeusi katika nchi za Kiarabu.
Umeona, na yenyewe yes, nchi za Kiarabu. Ikatoka hapo ndio ikaenda wapi? Ikaenda Syria. Kwa nini Ali Assad yuko mpaka leo madarakani? Ni kwa sababu Bashari al-Assad.
Bashari al-Assadi. Ndio.
Yes, kwa nini yuko mpaka leo hii madarakani? Ni kwa sababu ya Mrusi pale. Kwa maana yake pale ni Mrusi na Marekani walikuwa wanapigana hapa.
Ah. Okay. Kwa hiyo Bashari al-Assadi alikuwa upande wa Mrusi.
Ndio. Ndio, mpaka leo.
Okay.
Mpaka leo. Na ndo anamlinda mpaka leo.
So, kwa hiyo ina maana kwamba Marekani anatumia jeshi la NATO ili kushambulia serikali ya Bashari al-Assadi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Wakati huo
Yes.
Urusi yuko upande wa Bashari al-Assadi.
Yeye yuko pale. Ndio. Yes. Na Urusi pale akiweko pale, yeye anatumia kuna lile kundi lililoitwa Wagner Group au wanaitwa PMC, the musicians.
Okay?
Maana wale wanapigana vita hawachoki.
Sawa.
Na hiyo ni private army. Hiyo Wagner Group. Hata hapa Ukraine operation kubwa imefanyika na Wagner Group.
Okay.
Umeona hiyo Wagner sasa wao, unajua lile sio jeshi la nchi. No, ni private army kama ambayo hata upande wa Ukraine.
Mm.
Na wao wana private army pale wanaita Mozart. Iko pale, lakini haijulikani, umeona.
Mm.
Na wao sio wakali kama hawa Wagner. Na hawa Wagner wao unajua lile sio jeshi la nchi. Kwa sababu jeshi la nchi kazi yake huwa inafuata protocol.
Mm.
Yani mpaka mpate order kutoka juu mpaka hivi. Lakini wale Wagner ni watu wamekusanywa kutoka mataifa mbalimbali, alafu wakapelekwa wakafundishwa, na baada ya kufundishwa wao wanafundishwa mission iliyoko mbele. Sio mambo, maana mwanajeshi wa nchi anafundishwa kulinda mipaka ya nchi.
Okay. Mm.
Lakini wale hawafundishwi kulinda mipaka ya nchi.
Mm. Ni mission.
Wanafundishwa mafundisho ya kikomando kufanya operation yoyote iliyoko mbele yao.
Ah. Ni maalum kwa operation maalum.
Umeona? Operation maalum. Yes, ndio maana unaona wakati vita vinaanza, yule aliyekuwa waziri mkuu wa Israel alikuwa anaitwa Bennett.
Mhm. Israel Benjamin Bennett nani somebody Bennett kitu kama hicho kabla ya kuingia Netanyahu kwa mara nyingine.
Yes. Bennett, yes. Netanyahu. Benjamin Netanyahu. Yes.
Naftali Bennett, yes, ndio, ndio,
Naftali Bennett, yes, yeah, tumemkumbuka Naftali Bennett. Yule mwanzo kabisa utakumbuka na Vladimir Putin kwenda kumwambia tunaomba uwasamehe hawa vijana.
ndio.
Yes, wasamehe nini? Umsamehe huyu kijana, yani ambaye ni nani? Ni Zelensky. Sasa tuomba huyu bwana umsamehe, ajitambui huyu. Kwa sababu mpango uliokuwepo zamani hiyo wakati vita vinaanza ni hawa Wagner walitumwa nchini Ukraine wadili na Zelensky mpaka wahakikishe wamemuondoa.
Okay.
Yani wamuue. Ndicho hicho. Kwa ndo maana ikabidi yeye aende kule kumuomba na Putin akasema sawa, mimi nimekubaliana, hamna shida. Ndo maana ikabidi. Kwa hawa Wagner Group wao wamefundishwa, na unawaona hapo kwenye runinga yako hapo. Wamefundishwa vizuri kuhusiana na nini? Kuhusiana na operation, sio kulinda mipaka. Wao walindi mipaka.
Operation maalum.
No. Ndio maana unakumbuka juzi juzi tu hapa ndio wamemaliza operation yao pale, wanaita Artemovsk au wao wanaita Bakhmut, lakini Ukraine wanaita Artemovsk.
Sawa.
Hapo Wamemaliza operation yao juzi, ndo wameondoka hapo nini na wamechukua huo mji, wameukabidhi upande wa Urusi, kwa sababu pale ndo kilikuwa kitovu cha shughuli nyingi ambazo ni zinahusiana na yale majimbo manne huko Donbas.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hawa Wagner wamefika pale, wamefanya nini? Wamefanya hiyo operation.
Wamemaliza shughuli.
Na kuna nini moja ambayo mwanajeshi wa Ukraine alikuwa anatoka amevaa kama mwanamke, lakini wale masnaipa wa Wagner walipomwangalia wakagundua huyu sio mwanamke, ni mwanajeshi, wakampiga risasi. Sasa watu wakaja juu kuwa sasa kama yule mpaka amekubali kuvaa kama kuchukua mateka, kwa sababu wao kazi yao ni operation, ndio wanayoifanya. Kwa ndivyo hivyo. Sasa bomu la nyuklia ndiyo silaha ya mwisho kabisa katika mashambulizi, na mpaka sasa taifa la Urusi ndilo linalomiliki silaha hatari zaidi ulimwenguni za nyuklia kuliko taifa lingine lolote, sio Marekani, ukumbuke.
Sawa.
Na ndio maana unaona Marekani amekuwa muoga kuingiza mguu pale Moscow, kwa sababu kitakachofuatia pale utaona we mwenyewe. Okay, juzi hapa umeona Zelensky ametuma hizo drones kama 200 hivi, na hizo drones 200 mbili zimeenda mpaka pale ikulu pale ya Kremlin.
Ikulu. Sawa.
Lakini unaambiwa ule ulikuwa ni mpango mkakati. Yaani mifumo ya ulinzi.
Kwa nini aliziacha sasa zikafika mpaka Ikulu?
Okay, iko hivi. Mifumo ya ulinzi ya Urusi iliziona zote zile drone, walizitungua zote, ila waliruhusu mbili ziingie ili wauonyeshe ulimwengu ugaidi wa Zelensky, kwa sababu lile ni tukio la ugaidi.
Sawa. Sawa.
Ndio maana Biden akamfokea sana Zelensky, kamwambia tulikuambia wewe usiende kuvamia. Sasa tunaanza tena kwanza kuvamia ikulu. Ndio maana unaona yule balozi wa Urusi nchini Marekani akasema hivi, Marekani ingekuwa ndio mtu ametupa hii pale Washington DC, White House ya Marekani, wao wangechukua hatua gani? Umeona? Kwa ndivyo hivyo. Sasa lakini naomba pia tuelewe hapa kitu kimoja, Bwana Deogratias Festo, nguvu ya silaha kati ya Urusi na Marekani.
Sawa.
Marekani ina silaha za anga nyingi kuliko Urusi, Marekani, lakini Urusi ana silaha bora sana za anga kuliko Marekani.
Marekani. Sawa. Okay. Kuna nyingi na bora.
Yes. Marekani ana silaha nyingi za anga, isipokuwa Urusi ana silaha bora zaidi kuliko Marekani.
Nyingi. Sawa.
Marekani alijisifu anamiliki ndege haziwezi kuonekana katika nini, katika rada. Basi mimi nikwambie tu hivi kuwa Urusi ametengeneza rada inayoweza kuona ndege za Wamarekani. Na Marekani anazo submarini nyingi kuliko Urusi, lakini Urusi ana submarini bora kuliko Marekani. Kwa hiyo watu waweze kulijua. Umeona? Lakini ngoja tuisemee kidogo hapa nguvu ya Urusi, labda baadhi ya watu waweze kujua. Watu wengi wanasema hii USSR ilikuwa na nguvu kuliko Urusi ya leo. Kwa hiyo Urusi ya leo hana nguvu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo watu wanaongea. Watu hawa wanasema Urusi ni taifa mojawapo ya mataifa yanayoongoza kwa vikwazo. Ni ukweli. Urusi ni taifa ambalo inasemekana eti limeambulia kichapo kikali na wanakimbia Ukraine, ili hali hapo hapo anashikilia zaidi ya kilomita 100,000, yani 20% ya ardhi ya Ukraine iko mikononi mwa Urusi. Lakini watu wanasema Urusi anapigwa pale. Umeona? Haya, eti Urusi ni taifa linalokaribia kumaliza silaha zake kwa sababu ya operation imechukua muda mrefu. Alafu cha kushangaza kuwa Urusi anakaribia kumaliza hizo nini zake, cha kushangaza hakuna mtu anayetia mguu pale Urusi. Si amekaribia kumaliza silaha? Si muingie sasa mumvamie basi hapo. Hakuna mtu anayetia mguu pale, wana akili sawa sawa.
Kwa mwalimu, hivyo ni vyombo vya habari ama ni maoni ya watu?
Sasa ni hao wa Ulaya. Hao wa Ulaya. Lakini wanasema pia Urusi ni taifa ambalo halina demokrasia.
Sawa.
Wanasema Urusi ni taifa linalotuhumiwa kwa uhalifu wa kivita. Kwa hiyo wanataka lisukumwe kutambuliwa na kama taifa linalofadhili ugaidi. Unajua hawa watu wa Ulaya walikaa wakapiga kura ya kutambua ile Wagner Group na kuibatiza kuwa ni kundi rasmi la kigaidi. Kwa nini walikuwa wanatambua hivyo? Ili baadaye sasa Urusi aingizwe kwenye nchi mojawapo inayofadhili makundi ya kigaidi, kwa sababu wao waga wakipigwa wanakuita wewe gaidi, lakini wao wakikupiga wao ni sawa. Lakini wanasema pia Urusi ni taifa duniani ambalo nguvu yake ni kudanganya na kutoa rushwa.
Sawa.
Wanasema Urusi ni taifa lililoondolewa kwenye mataifa yale ya G7 baada ya kuchukua Crimea 2014.
Wanasema Urusi ni taifa ambalo ni mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, lakini wengi wanasema alipata tu ni mojawapo kwa tiketi ya USSR, sio kwamba alistahili.
Sawa.
Hayo ni maneno ya hawa watu wa magharibi hao.
Magharibi ndio.
Wanasema Urusi ni mojawapo ya mataifa yanayopaswa kuharibiwa nguvu zake kabisa mpaka ashindwe kuvamia nchi zozote. Hizi ni ndoto za mchana, ndoto za kina Abunuwasi zile. Wanasema kwa sababu ya vikwazo Urusi ametabiriwa kufikia sehemu yani ilipokuwa kiuchumi baada ya miaka 30 ilivyokuwa USSR, huku ikipitia kushuka kwa life standard kwa miaka 5. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo watu wa magharibi ni propaganda wanazoziongea dhidi ya Urusi. Ndio hizi tunazipata kwenye vyombo vikubwa vya habari, na wao unaamini kweli Urusi atapigwa. Mbona hawaingii Moscow?
Lengo lao ni lipi sasa wakishaanza kuongea mambo?
Sasa lengo la propaganda ni nini? Umeona? Sasa ngoja nikupe uhalisia. Urusi ni taifa lenye nguvu mno kuliko taifa lingine lolote.
Kijeshi.
Ndio maana nimesema wanapishana. Marekani ana silaha nyingi, ila Urusi ana silaha bora. Marekani ana bajeti kubwa ya ulinzi, bajeti ya Urusi ni ndogo, lakini ndilo jeshi bora zaidi. Hata hapa walipokuwa wanaanza hii operation hii, walishindwa kuelewa kuwa Urusi amewahi kupigana miaka 20 non-stop. Urusi huyu. Urusi ndiye aliyetamatisha vita vya pili vya dunia.
Urusi.
Urusi ni Marekani alimuomba Urusi, bwana, hebu nisaidie kumsaka huyu nyang'au Adolf Alois Hitler pamoja na mwenzake yule Benito Mussolini wa Italy, wakiwa na mwenzake yule Adolf Eichmann. Kwa aliyetamatisha vita vya pili vya dunia ni Mrusi, hilo wamelisahau. Umeona, chini ya nani, bwana Joseph Stalin, yule kiongozi.
Sawa.
Kwa taifa Urusi ni taifa lenye eneo kubwa la ardhi duniani na duniani zaidi ya yani wana kilomita square kilomita za mraba milioni 17. Unajua Afrika yote ukikusanya ni square kilomita za mraba milioni 30. Sasa taifa la Urusi peke yake ni square kilomita milioni 17. So unanipata vizuri. Kwa Urusi inaingia Afrika nusu yake, zaidi ya nusu.
Okay.
Yani kwa ukubwa. Lakini Urusi na jeshi kubwa lenye nguvu namba 2 duniani baada ya Marekani.
Ni kubwa. Sawa.
Jeshi kubwa ni kwa ukubwa.
Kwa ukubwa, sio lenye nguvu. Achana mambo ya kwenye nguvu.
Achana ubora kwenye ukubwa.
Na nguvu, kwenye ukubwa.
Yes. Lakini Urusi ndiye mbabe wa vita ya ardhini akifuatiwa na Marekani.
Okay.
Vita vya ardhini, sawa. Urusi ndiye anafuata baada ya Marekani kwa jeshi bora la majini, na aliahidi kumpiku Marekani kwa jeshi bora la majini, Navy SEAL.
Sawa.
Umeona, kwa sababu kwa jeshi la majini Marekani yuko vizuri. Vizuri sana jeshi la majini. Na ukumbuke hii Baltic Sea hii Marekani ndo anaiongoza. Na waona Mchina anagwaya gwaya kama kuingia kwenye vita na Taiwan, kwa sababu akiwekewa vikwazo Mchina sio kama Mrusi. Na maana pale mwanzo ikasema hebu Mchina tumuondoe kwanza. Sasa Mchina akiwekewa vikwazo tu ataanza kulia, kwa sababu maji yote anayemiliki ni Marekani. Na Marekani akisema hasa anakuwekea vikwazo, Mchina biashara yake kule haitakuwa nzuri sana. Tofauti na Urusi, yeye anajitegemea. Sawa, Urusi anayo teknolojia za hali ya juu katika silaha, ingawa hajazitumia kwenye hii operation inayoendelea sasa hivi nchini Ukraine.
Anazo tu.
Ndio, ametumia baadhi tu, kama hiyo hypersonic thermobaric. Ndio teknolojia mojawapo. Hypersonic unajua ni makombora yaliyotengenezwa ambayo yana speed ya ni supersonic speed.
Maana nini?
Yani supersonic speed, yani linaenda mara tano sauti vile inavyotoka kwa spidi, hivyo inavyoenda kwa spidi au mwanga, lenyewe linaenda mara tano zaidi.
Sawa. Ndio.
Zaidi ya sauti.
Sawa.
Umeona? Kwa mpaka mifumo ya ulinzi. Kwa nini mbona Marekani amepeleka mifumo ya ulinzi pale, amepeleka ATACMS, amepeleka hizo HIMARS, amepeleka mifumo ya ulinzi zile Patriot, amepeleka mifumo ya ulinzi sijui mingine, lakini unaona mbona wanaendelea tu kupigwa? Kwa sababu huyu Mrusi ana teknolojia aliyotengeneza hayo makombora, hiyo hypersonic ambayo yana nini, ni supersonic speed. Yani supersonic speed ni zaidi mara tano ya nini? Mara tano ya sauti.
Sawa.
Haya, lakini umeona juzi Uingereza amepeleka Storm Shadow pale. Zimelipuliwa zote. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu ya teknolojia. Huo ndio ukweli wenyewe. Lakini Urusi anamiliki silaha nyingi za nyuklia kuliko mtu yeyote duniani.
Urusi anamiliki silaha nyingi za nyuklia kuliko mtu yeyote duniani.
Mrusi huyo.
Urusi ana nguvu kiasi kwamba Marekani na washirika wake huwa wanafikiri kwa umakini kabisa kwanza kabla wafanye jambo gani kuhusu Urusi. Yaani nguvu ya nini? Nguvu ya Urusi hiyo. Lakini Urusi ana kambi chache tu nje ya nchi, lakini ni tishio kwa dunia. Umeona? Yaani mojawapo ni ile ipo juu kabisa huku nchi huku nini huku kwenye nchi za kaskazini panaitwa Franz Joseph.
Zapi hizo?
Hizo kambi hizo umeona ameziweka juu kabisa, yani ameweka juu kambi za kijeshi juu huku kaskazini huku. Lakini Urusi haijaathirika na vikwazo kama ilivyo kwa walioweka vikwazo, na kwa sasa ila tu wanasema tu nini vitamuathiri miaka ijayo. Maana Urusi kwenye hivi vita yeye amewekewa vikwazo zaidi ya 10,000, vikwazo zaidi ya 10,000 Mrusi huyu.
Urusi huyo.
Lakini mwisho wa siku yeye ndo uchumi wake umeendelea kupanda kwenye hivi vita. Ndio hiyo unaona sasa mpaka Zelensky anaenda kuambia ICC kule kuwa jamani, huyu bwana tunawashukuru sana. Na hiyo mahakama ya ICC mimi nawashangaa. Eti wamempata Putin na hatia makosa 20,000 amefanya. Unaweza ukaona.
Sawa.
Lakini Urusi special forces au special forces kwa Urusi wanaita nini? Wanaita Russian Spetsnaz. Ni mojawapo ya majeshi bora kabisa duniani. Urusi ni taifa mojawapo ambalo ni ngumu kabisa kuvamia, ngumu kuivamia Marekani. Nani anathubutu kuingiza mguu wake Marekani? Hakuna. Ndivyo ilivyo kwa Urusi pia na yeye. Nani atathubutu aingize mguu wake Urusi? Hakuna. Umeona?
Sawa.
Lakini Urusi ana akiba kubwa sana ya mafuta na gesi. Urusi huyu ndio nguvu ya Urusi.
Mrusi huyo.
Urusi ni muuzaji wa silaha, mazao ya chakula, gesi na mafuta duniani.
Kwa mwalimu, Mrusi ana kila kitu sasa.
Ni Mrusi huyu. Ndio maana anakupa nguvu ya Urusi. Maana ndugu yetu si ameuliza hili swali.
Ina maana kwamba ndio jeuri yake hiyo sasa.
Ehe, ndio.
Ana uwezo wa kufanya chochote kile ambacho anakitaka.
Ehe. Ndio. Lakini Urusi huyu amefanikiwa kuzuia sera za kinyonyaji za NATO na Marekani kwenye mafuta yake kama vile take with no pay. Umeona, akijifanya mkorofi, chukua bila kulipa. Wakimwekea vikwazo kwenye mafuta ambapo yeye walimwekea vikwazo kwenye mafuta ambapo yeye alionyesha nguvu yake ya anaojua yeye. Maana wale wanakupangia bwana utauza hivi na, lakini yeye ameweka anawauzia mfumo wa kwake anaujua yeye. Lakini Urusi ndiye msambazaji wa gesi na mafuta barani Ulaya kwa kiwango kikubwa na bei nafuu kabisa. Kwa hiyo kuondokana na huduma yake hiyo bado ni ujinga usio na maana, kwa sababu kwingine huduma hizo ni ghali. Gesi ya Urusi ni ile gesi pure, ile gesi safi kabisa.
Haija kuchukuliwa.
Gesi moja gesi bora duniani ambayo ni gesi safi, alafu bei yake iko chini. Marekani alipoweka vikwazo, kumbe alikuwa anataka gesi yake ndio awauzie, na gesi yake ni chafu, bei iko mara 4 kuliko ile ya Urusi. Umeona, kwa vikwazo vimefanyaje? Vimewarudi walioweka vikwazo. Lakini Urusi huyu pia ni taifa linalojali maslahi yake, hata kama ni katika njia ya hatari kiasi gani, wako tayari kusacrifice. Urusi huyu. Urusi ni taifa lenye ujasusi wa hali ya juu duniani. Zamani ile wakaita KGB, sasa hivi ishaibadilisha jina inaitwa FSB. Na Vladimir Putin amewahi kuwa jasusi wa KGB Ulaya Mashariki miaka hiyo. Kwa ni mtu anaelewa, umeona? Kwa ndio maana hivyo. Lakini hayo ni machache tu, ingawa sio mengi sana, kuna mengi sana. Lakini tukumbuke la mwisho kabisa, Urusi, shirikisho la Urusi ni muunganiko wa jamhuri 86, yani yale majimbo territory na wilaya zinazoongozwa na nani? Na Urusi. Hiyo ndiyo nguvu ya nini? Ndiyo nguvu ya Urusi. Sasa kwani Putin aliposema anataka kumaliza haraka operation ya kijeshi huko Ukraine, watu hawakumuelewa. Umeona?
Alikuwa na malengo gani mwalimu?
Sasa yeye alichokuwa na kinini
Kwa nini aimalize mapema?
alisema anataka kumaliza kwa sababu alikuwa anataka kumaliza utawala wa magharibi. Ndio ilikuwa maana yake. Yani anaondoa utawala wa magharibi ule wa kuonea nchi ambazo ni wanyonge, kuonea watu ambao wanajua kabisa hawawezi wakapigana, kuonea watu wa namna hiyo.
Sawa.
Ndio maana alisema hivyo. Sasa unaona mfano Urusi, Putin huyu. Putin anasema Urusi ilishaacha kupigana na Ukraine muda mwingi tu, kwa sababu Ukraine waliishiwa silaha zote, kilichopo ni NATO.
Ficha kwenye mgongo wa Ukraine. Sasa ni muda wa NATO, na yeye anavyosema Putin anasema ni muda wa NATO sasa, anataka watoke mafichoni waje kwenye uwanja wa kivita, sio kujificha ficha ovyo. Watoke wao wenyewe waje tupambane.
Sawa, sawa.
Sasa Xi Jinping juzi alikuwa anasherehekea miaka 70, rais wa China, umri wa miaka 70. Kwenye birthday yake aliongea maneno yafuatayo. Unataka nikuambie kitu gani aliongea?
Sasa tujue mwalimu.
Xi Jinping alisema hivi: NATO wakienda sasa wamejitokeza hivi kutoka huko machakani hadharani, wakasema tunaenda kupigana na Urusi, na sisi China sasa ndipo tutakaponyanyua sasa na sisi silaha zetu kwenda kumsaidia Urusi kukabiliana na NATO.
Hadharani.
Sasa hawa NATO watapita wapi? Huku Mchina, huku Mrusi, huyo NATO atapita wapi? Na ukijua Mchina ameingia pale kazini, ujue anko Kiduku naye yuko pale, Kim Jong Un, Korea Kaskazini, ujue naye yuko pale. Lakini bwana Deogratias Festo, hivi unajua kuwa Vladimir Putin alipitisha sheria nchini kwake, mtu yeyote ndani ya Urusi atakayeotesha chakula kwa mbegu hizi za GMO anachukuliwa kama gaidi, hana utofauti na magaidi wa Al-Qaeda. Una habari hiyo?
GMO.
GMO. GMO ni nini? GMO ni genetically modified organism. Manake ni mbegu ambazo zinatengenezewa maabara. Urusi hakuna GMO. Urusi hakuna mbegu chotara. Mbegu zote za Urusi ni mbegu za asili, na ndio watu wanalima kuliko maelezo. Ndio maana unaona ni watu wana nguvu kweli kweli, kwa sababu wanakula chakula cha asili. Hivi unajua pale Putin alipo na miaka 77, lakini ukimwangalia unaona kama kijana tu. Kwa sababu yeye anasema nyinyi mkienda kulala usiku yeye ndo anafanya kazi. Wakati nyinyi sasa ndio mnaamka, yeye ndo anaenda kupumzika.
Okay.
Unaelewa? Na chakula chake ni mayai ya kwale. Ndio anakula hivyo. Ndio maana unaona ni mtu ana nini? Ana akili sana. Kwa hiyo ndo maana hivyo. Kwa mtu mwingine unaweza ukaona tukiongea hivi anasema nyinyi mbona mnaegemea upande mmoja? Hatuegemei upande mmoja, vitu tufuatilie historia kulingana na namna ambavyo ilivyo. Na nikwambie tu kweli, Waafrika wengi wanaipenda Urusi kwa sababu Urusi haijawahi kucolonize nchi hata moja ya bara la Afrika.
Sawa. Sawa.
Na ndio maana Afrika hatuna koloni la Urusi. Umeona?
Ni kweli.
Yes, hatuna nchi yoyote hapa Afrika inayoongea Kirusi. Labda waongee kwa kupenda, kama vile ambavyo watu wanaongea Kichina kwa kupenda, kwa sababu hata China hajawahi kucolonize huku nini ili bara la Afrika. Ndio maana iko namna hiyo. Kwa hiyo unaona
Hivi mwalimu, mataifa ya ujamaa na kujitegemea hajawahi kutawala Afrika?
Hapana, hajawahi kutawala. Kwa sababu ujamaa na kujitegemea ni tofauti na ubepari. Ubepari ni unyonyaji. Yani wakwambia mnyonye mtu kadiri uwezavyo ili wewe uweze kuwa tajiri.
Ka
Ndio maana hiyo capitalism. Umeona ni tofauti, yes, ni tofauti na mifumo ya socialism.
ubepari.
Socialism ndio hii sasa wa Urusi, China, Korea Kaskazini, huko Japan.
Korea Kaskazini, Japani.
Japan washakuwa vibaraka na wao. Wale hamna kitu pale. Umeona? Yani sawa wanajidai ni hivyo ni socialism, lakini hapana.
Ni tofauti na zamani.
Japan ilikuwa ile ya mwanzo kabla ya vita vya kwanza vya dunia. Ile ndio ilikuwa Japan ambayo ni socialism. Umeona? Ambayo yenyewe sasa wa viongozi, kwa sababu huku kwenye hizi socialism huwezi kukuta masuala ya nini ya demokrasia. Kule ndo yes, na ni nchi zilizopiga hatua kwa sababu hawana demokrasia, wao wana mifumo wanayoongozana nayo kujua kuwa hapa tunafanyaje.
Sawa.
Ndio maana ukienda kama Urusi utaona makampuni makubwa sana yanakuwa yameshikiliwa na serikali, tofauti na nchi zingine, hasa kama huko Afrika unaona makampuni makubwa ni ya watu binafsi, na wale watu wakiamua kusema sisi tunafunga makampuni, uchumi wa taifa unaporomoka.
Unaporomoka.
Ni tofauti na Urusi kwa ni kubwa ya mafuta ya Urusi inaitwa Gazprom. Ile Gazprom ingekuwa ni ya mtu, let's say tuseme ingekuwa ni ya mtu ambaye labda ni Marekani, angefanyaje? Angeondoa. Umeona? Kwa ndivyo hivyo. Sasa GMO ukiangalia hiyo kirefu chake ni genetically modified organism. Kinachochangia pia kuua Waafrika wengi ni chakula. Wanatumia chakula kama silaha. Ndio hiyo sasa, hicho chakula hicho.
Chakula.
Wanatumia chakula kama silaha. Chakula ambacho mbegu zake zimetengenezwa maabara ndicho sasa kinakuja kuleta madhara makubwa sana sana katika miili ya Waafrika.
GMO hiyo.
Hiyo ni GMO.
Sawa.
Hata kwenye runinga yako hapo naiona vizuri kabisa. Umeona GMO.
Sawa.
Na ndivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wanakuambia ni mazao ya muda mfupi, ni mazao yanayohimili Ukame, lakini nyuma ya pazia, je, kuna nini?
Mwalimu, kwa nini wanatumia njia ya kusema kwamba mbegu hizi ni za muda mfupi? Kwani zamani hizo wao walikuwa naishije wa Afrika?
Sasa ndo pale tunarudi pale kuwa
Ama kabla ya hata hizi mbegu kuja, watu walikuwa waishi, kwani walikuwa wanatumia mbegu za aina gani?
No, walikuwa na mbegu za asili. Ndio maana niliwahi kukuambia hapa kuwa wazungu ni watu wa ajabu sana. Wamechukua mbegu halisi kutoka Afrika na kuzifungia Norway. Umeelewa? Norway kule, wakiamini kuwa eti kuna siku Mungu atafanyaje? Ataleta gharika kama ile ya Nuhu. Kwa hiyo wakatengeneza ghala ambayo ni ghala ambayo hata ije gharika ya namna gani haiwezi kunini, haiwezi kufikia pale. Hivi kweli Mungu akiamua kuleta gharika, kitu kilichotengenezwa na mikono ya wanadamu kinaweza kikazuia gharika ya Mungu kweli?
Wao wanampima Mungu
Umeona? Kwa hiyo wakaenda kule wakazifungia hizo mbegu na nini, alafu kuanzia hapa sasa wakaanza kutengeneza nini? Kutengeneza GMO.
mbegu zao ambazo wanazijua wao.
Yes, umesikia hata juzi hapa huyu mfalme wa Uingereza huyu aliyeapishwa juzi akawa anasema kuwa ame approve GMO ziendelee kutumika, lakini yeye chakula chake anachokula sio GMO, ni organic. Yeye anakula organic, umeona? Lakini huku GMO ziendelee kutumika. Kwa unaweza ukaona vitu vya namna hiyo. Hiki ndicho kitu ambacho Vladimir Putin ameweka sheria. Yaani ukionekana wewe unataka kuleta GMO Urusi, yaani wewe unapelekwa kwenye nini? Kwenye orodha ya magaidi wanaotaka kulivamia. Yaani wewe hauna tofauti. Angalia kitu alichokiongea Putin.
Sawa.
Anasema wewe hauna tofauti na magaidi wanaotaka kutumia nuclear. Hauna tofauti na mtu wa namna hiyo.
Ni sawa tu.
Yes, umeona? Kwa ndivyo hivyo. Sasa ukiangalia mfano kama niliwahi kukuambia hapa, mfano kama nchi ya Afrika Kusini, yani chakula kile wanachotumia ni GMO zaidi, lakini hizo GMO ndizo zinazosababisha pia kwenye zile nchi zinazotumia sana hizi mbegu, umeona, na kutokana na mashirika fulani ambayo sintayataja hapa, lakini yako tu hayo mashirika ambayo yana, lakini inasababisha hiki chakula kwenye zile nchi wanazotumia sana kuna ugumba sana.
Sawa sawa.
Wanawake ni wagumba. Kwa nini? Kwa sababu ya kile chakula ni kuwa right away mbegu inapoingia ili iende ikakutane na yai kwa ajili ya kufanya process mtoto atokee, lile yai linakuja linaua ile mbegu.
Hawazai.
Yani wametengeneza hivyo maabara. Umeona? Yani lile yai linakuja linaua ile mbegu. Ndio maana unakuta kuna swala la ugumba. Unakuta ni watu wana hivyo, yani mtu hapati mtoto anakuambia nimeolewa ni hivi na hivi, kwenye zile nchi zinazotumia sana hizo nini GMO, kwa sababu ilikuwa ni mpango mkakati wa kureduce population ya hawa nini watu weusi, black people, waweze kureduce. Sasa watareduce namna gani? Ndio maana unaona ujinga wa namna hii Urusi hauwezi ukaupata. Na kule Urusi juzi juzi hapa Putin ametangaza akasema familia itakayozaa watoto 10 itasapotiwa na serikali. Lakini haya ukienda au mataifa ya magharibi mtoto ni mmoja. Alafu huyo mtoto mwenyewe mmoja wanamtaka tena awe shoga. Juzi hapa umeona rais wa Marekani amepitisha sheria ya kuwalinda mashoga. Hiyo LGBTQ kulinda, yani amepitisha hiyo, ni sheria, hauruhusiwi yani kuongea kitu chochote.
Okay.
Kwa hiyo ndivyo vitu vya namna hiyo. Sasa kama una swali unaweza ukaniuliza bwana.
Yaani mwalimu, kuna kitu ambacho mimi nimekielewa hapo, na kwamba watu wa nje ambao hasasa ni ambao umesema kwamba umetolea mfano Waingereza, wao wanatengeneza zile mbegu ama wameruhusu zile mbegu za GMO ziweze kutumika, ili hali wao hawatumii, si ndio?
Yes. Yes. Yeah. Wao wanatumia organic food ambayo ni asili kabisa ile. Lakini tofauti wao wanakuletea mbegu ya GMO na huku wakikuambia, kwa sababu unaona hata hizo mbegu zenyewe hauwezi ukavuna ukaweka ukapanda tena mwakani. No, ni lazima kwenda kuwaambia kwa jamani, nami nimeishiwa mbegu, naombeni mnipe nini, mnipe hizi mbegu.
Hii issue ambayo unakuta hizo mbegu mara baada ya kuzipata umezipanda katika ardhi yako unayojua wewe,
Ndio.
rutuba ya udongo hii imekaje mwalimu?
Yes, yes.
Inaharibu rutuba ya udongo.
Kabisa, kabisa, kwa sababu huo udongo lazima utapewa na mbolea.
Ukipewa na mbolea utapewa tena na dawa ya kukaushia majani.
Sawa.
Umeona, lakini ile dawa ya kukaushia yale majani, hiyo ndo inayosababisha sasa ardhi inaharibika. Ardhi inaharibikaje? Kwa sababu yale majani wewe unapoyapiga sumu, kawaida Mungu alivyoumba, yani yale majani yakikauka, yakikaukia pale shambani, yale majani yanakuwa kama mbolea tena. Lakini hiyo dawa ya kukausha majani pia inaenda inaua wadudu kule chini walioko.
Ambao wanatengeneza rutuba udongo.
Ndio wanaotengeneza rutuba ili nini chakula kiendelee kuni. Si wakati tunalima zamani, tulikuwa tunakumbuka yani kuku wanatufuata nyuma. Kwa sababu kile vile ukilima kuna wadudu wako kule ambao wao ndio kuku wanaanza wanakula. Wale wadudu ni kwa ajili ya kutengeneza rutuba, lakini ukichukua hiyo dawa ukakausha hiyo hizo Roundup, ukakausha majani, maana yake matokeo yake utakuwa umeua ile rutuba, ndio maana vitu haviwezi vikastawi. Umeona? Lakini tumeacha ile njia ya asili, kwanza mbegu ya asili kuipanda pale, alafu upalilie na jembe, kwa sababu ukipalilia kwa hivyo kwa namna hiyo, maana yake yale majani si yanabaki mle mle ndani, kama nini yanakauka, inakuwa ni mbolea kwa ajili ya.
Yanakauka.
Ndio maana leo hii unakuta hauwezi tena kulima bila mbolea, hauwezi kupalilia bila kuchukua ile dawa ya kukaushia. Matokeo yake ndio hayo. Kwa sasa Bwana Deogratias Festo, hapa Afrika watu weusi wanatakiwa kujua kuwa kile tulicho nacho sicho tunachotakiwa kuwa nacho.
Sasa mwalimu, mbona asilimia kubwa sana ya Waafrika wanapenda sana vitu vya nje kuliko vitu vya nyumbani?
Ni elimu.
Wakiamini ya kwamba kutumia vitu vya ndani, nitumie kauli hii, kutumia vitu vya ndani ama vya asili, sio vya ndani, vya asili ni ushamba, lakini kutumia vitu vya nje ni ujanja.
Ni ujanja. Yes.
Hii mwalimu unaizungumzaje?
Na ndio maana unaweza ukamkuta mtu yuko busy kuingia supermarket kununua processed food. Umeona? Unajua processed food ni chakula kinachotengenezwa viwandani. Umeona? Maana yake kile chakula kimewekwa makemikali, chemical na nini, lakini huyu huyu mwambie, mbona pale kuna mihogo pale, si ununue ile mihogo uchemshe ule.
Hii ambayo yes, anaweza kanunua kaenda kuchemsha
Yes, si ununue viazi vile pale uchemshe ule. Atakwambia no, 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 no. Mimi nataka nini? Nataka nini? Pizza. Sijui pizza, sijui ni nini ile vile wanahitaji.
baga.
Baga, yes, nataka baga. Umeona hivyo.
Sawa sawa.
Hatukatai kula baga mara moja moja, sio mbaya.
Yeah, sio mbaya.
Lakini ukiweka ndio maisha, manake ni lifestyle yako hiyo, unajiharibu afya yako wewe mwenyewe kwa sababu those are processed food ambavyo vimetengenezwa kiwandani. Alafu kitu kingine usile kule tu, yani unapata hiki unakula. Wewe umekula. Ndio matatizo yake hayo. Ndio maana nakwambia Bwana Deogratias Festo kuwa kile tulicho nacho, watu weusi watakiwa wajue kuwa kile tulicho nacho hapa Afrika sicho tunachotakiwa kuwa nacho. Kwa mfano, Afrika Kusini ni Ulaya ndogo iliyoko Afrika.
Why and how?
Afrika Kusini. Yaani kuanzia miundombinu na uzalishaji.
Sawa.
Maana Ujerumani wamejaza viwanda kule Afrika Kusini, Wajerumani.
Ujerumani hao. Sawa.
Lakini pia wazungu ndio wanaomiliki ardhi kule Afrika Kusini. Watu weusi hawana tena sehemu hata kidogo ya kujivunia Afrika Kusini. Umeona? Hiyo basi kwa sababu sasa unaona mashamba yote haya yamekaliwa na wazungu na watu weusi hawawezi kuzalisha chakula cha kwao kwa njia ya asili ya Kiafrika kwa sababu mashamba yamemilikiwa na nani? Yamemilikiwa na wale watu. Umeona?
Wageni wanawake.
Wageni wamemiliki.
Nakumbuka mwalimu, wakati fulani mimi nilivyokuwa nasoma historia kuhusiana ya historia ya Afrika Kusini kwamba ilifika hatua mpaka wazungu walikuwa na barabara zao na Waafrika walikuwa hawaruhusiwi kupita kwenye barabara za yes, ubaguzi wa rangi.
Yes. Miaka ya ubaguzi hiyo.
Hii mwalimu ina ukweli wake.
Kabisa kabisa kabisa, kwa sababu wao wanajiona ni nini. Na nitakuja nikusomea hapa hotuba ya aliyekuwa rais wa Afrika Kusini kabla ya Nelson Mandela. Alikuwa anaitwa Botha. Alikuwa anaitwa Botha huyo jamaa, ni mzungu.
Sawa.
Umeona? Hotuba aliyoitoa ni ya maudhi. Lakini point ilikuwa naiongea hapa kuwa kwa sababu mashamba mengi yanamilikiwa na wazungu, kwa watu weusi kule Afrika Kusini hawana namna tena ya wao kuzalisha chakula chao kwa njia ya asili ya Kiafrika.
Sawa.
Hivyo inabidi wazalishe kama wazungu wanavyowapangia. Maana chakula asilimia kubwa ni wazungu ndio wazalishaji wakubwa nchini Afrika Kusini.
Kwa hiyo ina maana kwamba baada ya hapo Kuwa chini ya, ina maana kwamba mzungu ama wageni ambao sio wa asili wa taifa hilo, inafika hatua mpaka sasa wao ndio wanawa control kwamba tunahitaji mlime hivi, tunahitaji mpande hivi, tunahitaji mtumie chakula hiki ndicho bora.
Ndio. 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 Ehe. Ehe. Ndio, ndio kabisa.
Na nakumbuka mwalimu, kabla sijakukaribisha, nakumbuka hata ulishawahi kusema kwamba rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ni mmoja wa marais ambao wanatumia sana chakula cha asili, wakiamini yes, na wanaamini ya kwamba ndicho chakula ambacho kitampa afya nzuri.
Na ehe. Yeah. Museveni, yes. Cha asili na ni Mwafrika kweli kweli. Ehe. Ndio. Na akisafiri kwenda nchi za nje, kwa sababu anaenda huko na ile protocol yake kama rais, anabeba kuku wa kienyeji, anabeba matoke kutokea Uganda, anabeba na nini na matunda kwa ajili ya juisi, kutengenezewa juisi.
Sasa mwalimu, ndio sawa, ndio yani, okay. Sasa mwalimu, uone kama hii itakuwa ni ngumu sana kwa Waafrika kuondoa hiyo dhana, kwa sababu leo hii mimi si mtu wa kule, usikie nimebeba nimetembea na kile chakula cha kiasili kile, oni kama nitaonekana mshamba kabisa bwana, mimi nibebe hiki kwa mfano.
Kwa hiyo uonekane mshamba ili ufe.
Yani mimi nimesema tu hivi mwalimu kwamba sio kule nyumbani tu, hata kwa Arusha hapa ama makabila mengine ama kwa Tanzania kwa ujumla ama kwa taifa fulani la Kenya hilo ama Uganda hivyo, wanavyo vyakula vya kiasili, si ndio?
Ehe, sawa. Ehe. Eh. Eh. Eh.
Ambavyo pia sio asili kwamba ni cha kwao tu, lakini hata pia kwa Tanzania unakuta kama ni mihogo, Uganda ipo, si ndio?
Ndio.
Viazi vipo.
Yes.
Kwa sasa ina maana kwamba hivi vyakula mwisho wa siku sisi ambao ama kwa baadhi ya watu nakuta wanaviona kama mimi nibebe chakula hiki hapa ama nini kitu hiki hapa, ina maana kwamba lazima afanyeje? Inabidi sasa atumie chakula ambacho basi ametengenezewa.
Ndio. Ndio. Haina namna. Sasa wenzenu kule wanatengeneza vyakula kwa sababu mashamba ndio hivyo tena, yako mbali, huku mji shamba lipo kule. Kwa lazima waprocess kule alafu walete huku ili nyinyi muweze kuuziwa. Lakini mtu kwake ana uwezo kabisa, na unakuta mwingine, si unaona mtu anasema, wanasemaga kuwa ni uenda wazimu wa hali ya juu kupanda maua nyumbani kwako na haupandi mboga mboga ili ule zile mboga.
Sawa.
Umeona? Yaani wewe wakuta umejaza tu maua maua maua. Lakini kwa nini hata serikali yenyewe ya kwetu hapa inahimiza watu wapande miti, lakini miti ya matunda. Umewahi kusikia hicho kitu? Serikali kabisa inahimiza pandeni miti, lakini pandeni miti ya matunda. Kwa nini? Kwa sababu itatusaidia pamoja na kivuli, pamoja na kuleta hali nzuri, lakini pia itusaidie kwenye matunda, pia tule matunda.
Mwalimu, mimi nakumbuka wakati fulani miaka mingi sana tulivyokuwa wadogo, nilikuwa napenda sana matunda fulani hivi.
Yes.
Matunda, achana matunda zambarau yale, achana nayo. Kuna matunda madogo madogo meusi. Yaani unaweza kula mengi mengi afu na mung'unya.
Yes, unayamung'unya. Na mdomoni yana kitu tunaita mucus, si ndio? Na yale matunda ndio naambiwa yanayosaidia mpaka magoti huku hizi joints na nini, kama bamia, si ndio? Ni kama bamia vile.
Ndio.
Lakini ni nani leo mwambie bwana chukua hapo bamia, ngogwe na hayo matunda matunda, aache kula kuku wa kisasa hapa ambaye amekaangwa vizuri?
Ndio hicho nilikuwa nakwambia sasa mwalimu. Ndio hicho nilikuwa nakwambia mwalimu, ndio hicho nilikuwa namaanisha kwamba mtu mimi nipo kweli chakula ni chakula hiki cha hiyo mwalimu, hiyo mpaka inafikia hatua baadhi ya watu wa Kiafrika imefikia hatua wanaamua kuchukia vitu vyao vya kiasili na kukopi vitu vya kizungu ama kukopi wa watu wa nje.
Ni nani? Ehe. Ehe, ehe.
Hii imesababishwa na nini?
Imesababishwa na mentality, akili hapa, ufahamu.
Ndio. Sawa.
Kwa umekuwa programmed uone kitu cha Kiafrika ni kitu cha hovyo, lakini uone kitu cha mzungu ndio kiko sawa. Umeona? Yani ndivyo hivyo, yani umekuwa programmed hivyo, kwa sababu wazungu walipokuja huku, wale wakoloni walipokuja huku walihakikisha wamechukua utamaduni wetu, wamechukua na ustaarabu wetu, wameenda nao kwao, wamechukua na vyakula vyetu, wameenda navyo wapi?
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwao. Niwahi kukuambia hapa kuwa miaka ya nyuma, miaka 1700 nchini Marekani, wale watumwa, kwa sababu kulikuwa na utumwa wa hali ya juu sana. Utakuwa unakumbuka vizuri, kwa nakuambia mzungu anazaa mtoto, alafu yule mtoto wanaenda kumnyonyesha kwa mama wa Kiafrika, kwa sababu walikuwa wanaamini maziwa ya mama wa Kiafrika yana nguvu na huyu mtoto atakuwa akiwa na nguvu zaidi. Lakini Waafrika wenyewe je, wao wanajichukulia namna gani? Umeona? Kwa ni wapi? Ni hapa kwenye akili, kutokuamini kitu cha kwenu nyinyi alafu kaamini cha watu Yaani ukaonekana wewe ni mjanja.
Akili.
Sawa, tunaenda huko kwenye maduka kufanya shopping ya vitu mbalimbali, lakini isiwe vyakula vyako usivitegemee sana vyakula ambavyo ni tunaita ni vile vinavyotengenezewa kiwandani. Ndio ndicho ninachomaanisha. Lakini manake vyakula vya nini? Vyakula vya asili. Ndio maana ukirudi sasa kama Afrika Kusini, kwa mfano ukirudi Afrika Kusini, ukitaka kula ugali nchini Afrika Kusini, hauwezi ukapata unga ambao mahindi yake ni asilia kama maeneo mengine. Umeona? Mahindi ni GMO, hiyo genetically modified organism. Lakini yani mbegu zake zile za kutengenezwa nini maabara. Mkate pia Afrika Kusini ukila pia umetengenezwa na ngano ambayo mbegu yake pia ni hiyo hiyo GMO. Sasa unakaa unajiuliza Afrika Kusini mpaka wanyama pia, hawa wanyama pia na wenyewe unaona wanalishwa malisho ambayo ni GMO. Yaani mpaka majani umeona Afrika Kusini. Ndivyo ilivyo. Ukiangalia kuku pia Afrika Kusini ni hybrid. Hawana tena ile ladha ya kuku ambayo kama sisi Bongo tunaweza tukaipata.
Mwalimu, kwenye wanyama wanatafuta nini mwalimu? Kwenye wanyama.
Sasa kote huko no, wenzenu wamepiga hatua mbali sana. Wenzenu wamepiga hatua mbali sana sana sana. Na ndio maana unaona huku kama huku kwetu tunaona kuku ukimla ana ladha.
Sawa.
Lakini tofauti ukiwa Afrika Kusini, kuku ukimla ladha yake sio nzuri sana, kama lazima awekwe viungo vingi vya kutosha.
Yes. Sawa.
Hivi ndivyo ambavyo Afrika Kusini ilivyo.
Sawa mwalimu, kwa mfano kama hapa kwa Arusha, so kuna chakula cha kiasili vipo, si ndio?
Yes. Viko, si nenda Kilombero pale utakuta.
Ehe.
Nenda soko kuu utakuta pale.
Sawa, nakumbuka mwalimu, kule kwetu kule kuna mtu mmoja asha kunisimulia akasema kwamba kwa watu ambao ushafika kule, lakini kuna mtu asha kusema kwamba kuna chakula ama kuna ugali ambao anaweza kaupika leo ukakata mwezi mzima usiharibike, na ule inasemekana kwamba ukiutumia unakuwa na nguvu na kuwa na afya nzuri.
Yes. Ndio. Yes, yes. Kabisa.
Sasa mwalimu, hiyo kitu kweli mtu wa mjini
Sasa kwa mbegu zipi sasa? Umeona? Kwa mbegu zipi?
anasema ni unachanganya na muhogo, unga wa muhogo.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Na ilikuwaga hivyo. Hawakuta wachukua mtama, unga wa muhogo na mahindi. Lakini mahindi yale yalikuwa ni asili. Kwa hiyo unakuta hata mtu akila, hata au mtoto akila anakuwa na nguvu.
Sawa.
Nguvu sana, yani wewe mtu yuko vizuri. Umeona? Nimalizie kwa kusema hivi.
Sawa mwalimu.
Kuna jambo la ajabu sana na la kushangaza kwa wasomi wetu.
Sawa.
Wasomi wetu wa Afrika.
Wasomi ndio.
Watu wenye degree, wanaoita PhD holders.
Sawa.
Wanawahimiza watu Afrika hii nzima kote kulima kilimo kama cha Afrika Kusini.
Ka.
Umeona? Yani mazao ya muda mfupi. Na hili wanalihimiza watu sana na kufanya hivyo. Ndio maana sasa unaona hata hapa kwetu Tanzania na nchi zingine za Afrika tuna mazao yale ambayo ni mazao ya asili. Umeona? Sasa hatukutaka hayo sana. Yapo ndio hapa Tanzania na nchi zingine yapo hayo, hizo GMO zipo, lakini watu wanaendelea kuelimika. Na unakumbuka wakati fulani walilalamika wale watu ambao wa mbegu za asili. Umeona? Yale mashirika walilalamika kuwa hawa watu wanaoleta mbegu huku kwetu alafu wanatupa bure. Huu ukarimu ni ukarimu wa namna gani? Mpaka serikali ikaingilia kati kwa sasa hapana. Kwa hiyo unaona Afrika Kusini bila kutumia kemikali kwenye ardhi hakuna mazao yanayoweza kustawi.
Sawa.
Afrika Kusini mpaka nyuki sasa hivi wanapotea.
Nyuki.
Nyuki kwa sababu ya kutumia kemikali zinazowamaliza kwenye mazingira yao.
Nafikiri hata vipepeo hawatakuwepo.
Vipepeo pia wanapotea. Umeona? Maji yamekuwa na kemikali. Yanaathiri mpaka vyura, wale vyura madume wale yanaathiri mpaka mfumo wao wa kiume kuwa hawawezi tena kuzalisha tena. Na madhara hayo hayo yameanza kuonekana kwa binadamu. Ni miaka mingi tu yameanza kuonekana kwa binadamu. Umeona watu wanazaliwa wana jinsia mbili, umewahi kusikia hivyo? Mtu anazaliwa na jinsia mbili ni kwa sababu hiyo. Au wanawake wanazaliwa wapata miili ya ajabu ajabu ni kwa sababu ya mazingira hayo. Lakini ndivyo hivyo, kwa ndo maana unaona sasa tunamuelewa sana Vladimir Vladimirovich Putin kwa sababu yeye nchini kwake amesema GMO, ukianza kuongelea GMO yani hilo ni sawa na tukio la kigaidi, kwa sababu anajua kabisa ile ni biological weapon, ni nuclear. Umeona, ni sawa na mtu anayepiga nuclear mahali, yani haina tofauti na Hiroshima na Nagasaki.
Sawa.
Kwa hiyo ninafikiri mimi niishie hapo. Tulikuwa tuko kwenye swali, hatujaweza kwenda kwenye mada yetu ya leo.
Lakini tumepata kitu.
Yes.
Kwa mwalimu, mmoja kwa moja tuseme jeshi la Urusi ndio.
Ndio bora, ndio nchi ambayo ina jeshi bora. Yes.
Haya, bana tukusikia. Anasema shalom shalom hapo studio, anaitwa Aidan Donatus anasema naomba uniambie mwalimu, Kiduku na yeye hamwezi Marekani. Anakaa Nduruma huyu.
Marekani sio mchezo. Kiduku ndio anafanya majaribio mengi ya makombora na nini na nini na hivi, lakini Marekani ni taifa, sio taifa la mchezo. Yaani kiduku useme tu yeye mwenyewe ajipime nguvu na Marekani, kiduku atapotea. Mimi nikwambie tu kweli, ila tu yule anajiamini.
Okay. Sawa.
Umeelewa? Yaani kiduku anajiamini na wanajeshi naye liko strong sana.
Sawa.
Yaani kiduku kama kiduku, wanajeshi liko strong sana, lakini ukisema waingie kupigana hivi yani okay, nikisema wakipigana mfano Urusi, amini hiyo Korea Kaskazini na Marekani, kitakachofanya ni wale watu watakuwa wamepigana, lakini mmoja ni mshindi, ila wote wako hoi.
Sawa. Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo ndivyo hivyo yani, sidhani ndio.
Sawa. Haya, anasema shalom mwalimu, kati ya Marekani, Urusi na Israeli. Haya, ikauliza hivyo hivyo, lakini pia akasema na kirefu cha neno LGBTQ.
LGBTQ.
Ile ambayo ulikuwa unazungumza wakati fulani.
L ni lesbian, G ni gay, LGB, B bisexual.
Sawa.
Umeona? LGBT, T ni transgender. Alafu inafuata nini?
Q mwisho.
Q ni queer.
Kwa tafsiri yake sasa.
Kwa tafsiri, lesbian ni wale watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, wanawake.
Sawa.
Gay ni wanaume. Bisexual ni mtu ambaye haeleweki, yani ni mwanaume au ni mwanamke.
Yes, ndio.
Transgender ni kubadili nini?
Jinsia.
Kubadilisha jinsia.
Sawa.
Yani mtu alikuwa mwanamke anabadilisha anakuwa mwanaume, alikuwa mwanaume anajibadilisha anakuwa mwanamke.
Sawa.
Alafu queer ndio hivyo, yani ni mtu ambaye yupo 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 tu. Yani hajafanya maamuzi.
Sawa.
Huyo ndio maana yake.
Haya. Bila shaka umeelewa sasa. Anasema mwalimu, Mungu akulinde kwa kutufungua akili. Nimekuwa najiuliza ni kwa nini wanawake wamekuwa na ndevu eti.
Asante sana. Hizo ni homoni tu mwilini.
Ni homoni hizo, unajua hizo zinaelewekaga hizo.
Yes. Yes.
Kwa sehemu tumesema tumegusa kidogo biology kidogo, sio mwalimu?
Kabisa. Homoni ndo zinapelekea. Kuna mwanamke mwingine ukimwangalia amekaa mwili kama mwanaume,
Yes. Au unasikia bezi
au unasikia anaongea bezi.
nzito.
Yes, zile ni homoni kwenye mwili.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Anasema shalom, ni Fredi Sule. Urusi wanatumia intaneti ya wapi? Masuala ya anga za juu na USA, nani wa kwanza kufika?
Wa kwanza kabisa kufika kwenye anga za juu alikuwa ni Mrusi, sio Marekani.
Oh.
Yes, Mrusi. Na Mrusi ndio ana satellite nyingi huko nini? Yaani kipindi hicho alikuwa na satellite nyingi. Kwa sasa hivi ni Marekani mwenye satellite nyingi, lakini satellite zenye ubora ni za Mrusi. Okay, kwa nini hapa nimekuambia hapa juzi amepeleka nini huyu Mjerumani amepeleka hizi Leopard, vile vifaru. Amepeleka vifaru kule na vifaru 110 vyote vimelipuliwa. Juzi Urusi amezindua satellite ya ulinzi ambayo hiyo ameitengeneza kuwe mvua, kuwe jua, kuwe mawingu, inaona yani kwa kiwango cha HD, high definition. Mrusi huyo. Kwa ni rahisi kwa sababu tukumbuke sasa hivi anayemiliki anga la Ukraine ni Urusi. Sio Ukraine wala sio Marekani, ni Urusi. Ndio maana vita inakuwa nini? Inakuwa ni ngumu. Kwa watu wa kwanza kabisa kupeleka satellite au kwenda huko anga za mbali walikuwa ni Warusi, sio wa Marekani.
Sawa. Mwalimu, naomba unijibu swali lingine kuhusu Marekani, Russia na Israeli. Nani ni super power? Ikamuongeza yani Mrusi tena mwalimu.
Huyu sasa nini kweli? Kiukweli hapo super power. Yaani unapoongelea super power, hiyo super power inaonekana kwenye nini au kwenye vitu gani hasa? Umeona?
Ndio.
Ndio hasa nachokiuliza. Kwa sababu ukiangalia sawa, nimpe mfano mmoja hapa.
Ndio.
Juzi huyu Irani, Waajemi hawa, maana unajua wale sio Waarabu wale.
Sawa. Sawa.
Wairani wale ni Waajemi wale.
Wa Irani wa Iraki?
Irani.
Irani hao.
Irani. Juzi wamezindua Hypersonic na wao.
Sawa.
Wamezindua bomu linaloenda kwa spidi ya supersonic.
Ehe.
Ulisikia juzi huyu ambaye anatakiwa kugombea na Joe Biden, mwanamama anaitwa nani, nimemsahau jina kidogo, anatakiwa kugombea, aliongea kitu lakini ni kama aliropoka.
Sawa. Sawa.
Alisema iwe iwavyo Zelensky anatakiwa ashinde vita, iwe iwavyo. Ndio maana tumeprovide each and everything, na kila siku wanaendelea kuweka budget kumsupport nani? Kumsupport Volodymyr Zelensky ili ashinde vita.
Na asiposhinda manake akishindwa
Anasema sasa amesema asiposhinda vita tunaingia kwenye vita vya tatu vya dunia.
wao yani.
Ndio Marekani ndio wanaongea.
Okay.
Anasema asiposhinda tunaingia kwenye vita vya tatu vya dunia, kwa sababu lengo la Zelensky ili aweze kushinda. Unajua Zelensky amepewa silaha aina tofauti tofauti 600. Yaani mpaka hivi tunavyoongea silaha aina tofauti tofauti 600 Zelensky amepewa. Umeona? Okay, kwa nini wamesema lengo la Zelensky ili ashinde vita? Kwanza ni kumualert, ilikuwa kumualert Irani aache kuzindua lile kombora. Sawa? Kwa sababu hilo hakuna mfumo wowote wa ulinzi duniani unaweza ukazuia lile kombora la Mwirani. Lakini kitu cha pili wakasema ilikuwa ni kumualert Mchina aache mpango wake wa kuivamia Taiwan. Tatu ni kuionyesha dunia kuwa Urusi imesambaratika. Ndio ilikuwa hivyo. Okay, kwa nini nimeongea hivi? Kwa sababu ameuliza hivyo. Ndio baada ya hapo, baada ya Irani kuzindua lile bomu, tumesikia nini Israeli anasema anataka atengeneze mfumo wa ulinzi ambao utaweza kuzuia kombora la hypersonic. Umeelewa? Kwa maana yake mpaka sasa Mrusi ana makombora ambayo hakuna mfumo wa ulinzi unaweza ukazuia, na huyu Irani naye ametengeneza kombora ambalo hakuna mfumo wa ulinzi wowote unaweza ukalizuia lile kombora kwa sababu lina spidi ya hatari kabisa. Ndio maana iko namna hiyo. Kwa bado ukirudi, tunarudi kwa Urusi, bado Urusi ni super power. Umeelewa kitu hicho? Na Urusi ndo alikuwaga namba moja. Urusi alikuja kuwa namba 2 baada ya vita vya pili vya dunia. Ndio Marekani akaingia pale sasa.
Sawa.